Mkwara dhidi ya Manchester United.
Ndio.
Na nikinukuu kauli zake anasema, mawazo yangu sasa ni kuwaonesha Manchester United wamefanya makosa kuchelewa kunipa ofa ya mkataba mpya. Na ameendelea kubainisha zaidi, unawezaje kumwambia mchezaji unamuhitaji sana alafu hakuna ofa unayompa? Sijawahi ona hii, na hiyo lazima tuichukue hii. Sijawahi ona hii. Yaani ni kwamba kama anastaajabishwa na United kwamba sijawahi kuwaelewa viongozi wa United, watu wa ajabu kweli kweli. Hayo ni maneno yangu naongezea, lakini cha msingi zaidi, kauli hii inaleta tafsiri gani, Nasir Alfani?
Inaleta tafsiri ya utata kwa Paul Pogba.
Ndio.
Mi nafikiri kama angekuwa kweli anataka kuwaonyesha United kwamba kuto kuendelea kubaki na yeye Paul Pogba ndani ya Manchester United ingekuwa hasara. Angekitumia kipindi ambacho alikuwa na mkataba ndani ya United kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji ambaye alikuwa na uwezo wa kuisaidia Manchester United kwa kiasi gani.
Ndio.
Kama ameshindwa kufanya kile kitu ambacho watu walikuwa wanaamini anaweza kukifanya akiwa na jezi ya Manchester United, ikitokea labda hata akienda kwenye club nyingine na akafanya vizuri, sidhani kama kuna watu ambao wataona kwamba United wamekosea kuchukua huu uamuzi ambao wameuchukua. Hata kama wangeendelea kubaki naye ndani ya United, Paul Pogba asingekuwa msaada mkubwa ndani ya United. Kwa hiyo kusema kwamba anataka labda kuwaonyesha kwamba United wamekosea, mimi sifikiri kama United wamekosea kwenye hii situation. Nafikiri kingekuwa ni kitu cha ajabu sana kwangu mimi kuona United wanaendelea kumuongezea mkataba mchezaji ambaye akiwa na jezi ya United msaada wake ndani ya United ni mdogo sana. Ingekuwa ni kupoteza muda kwa club, lakini ni kujipotezea muda kwa Paul Pogba mwenyewe. Ni vyema Pogba aondoke kwenye hii club na aende kwenye club nyingine labda ambayo anaweza akafanya vizuri zaidi kushinda kuendelea kubaki ndani ya Man United alafu anaonekana hana huo msaada wowote. Kwa hiyo kusema kwamba anataka kuwaonyesha United kwamba amekosea, mimi sioni kama anaweza kufanya hivyo. Angewaonyesha wakati yupo na jezi ya United. Mfano United sasa akimpoteza Bruno, kila mtu atasema kweli United wamefeli. Kwa maana kwamba Bruno alipokuwa na jezi ya United alikuwa anaonekana kuwa msaada ndani ya United. Kwa hiyo Pogba mimi sioni kama
Jojobu, maneno haya ya Pogba pengine ni wakati sahihi kuzungumza, na kwa nini pengine angesubiri amepata hiyo klabu sasa kuonyesha kile ambacho amekionyesha katika hiyo klabu mpya ambayo amejiunga nayo, kwa maana ya kiwango bora zaidi, kutuma ujumbe akiwa uwanjani zaidi kuliko kuzungumza.
Pogba ni mchezaji ambaye hawezi kukosa klabu leo kesho.
Ndio.
So he knew kama anaweza akapata klabu mpya. Nadhani kulikuwa na changamoto labda ya makubaliano tu baina ya United na yeye. Labda alitaka zaidi. Lakini siamini kama United hawakuofa chochote kwa kipindi chote. Labda yeye alitaka zaidi, kwa hawakufikia kukubaliana kile alichokuwa anakitaka yeye, na United waliona kwa hapa ilipofikia hatuwezi kutoa zaidi ya hapa, kwa sababu sofa kama ambavyo pengine alitangulia kuzungumza nasi, maisha yake ya miaka 6 aliyokuwa ameitumikia hapo Pogba bado haijakaa sawa. Kuna wakati Edo alisema hapa, kuna kauli moja alisemaga kwamba United na Pogba ni kama wamepotezeana muda. United wamepotezewa muda na Pogba, na Pogba akapotezewa muda na United, both of them, kila mmoja amepotezea muda mwenzake kwa wakati wake. Kusema kwamba anaweza akafanya United ijute something like that, sidhani kama United wanaweza wakaregret tena. United walijuta kumwachia akuondoka free kwa wakati ule kwenda Juventus na kile ambacho alikuwa amekifanya, na ndio maana walitumia world record kumrudisha wakiamini kwamba kila kitu kitaenda sawa. Lakini kwa hii second move ambayo ilikuja na haikufanya vizuri zaidi pia, sidhani kama United wanaweza karegret chochote baada ya hapo. Though naamini kwamba Pogba ni mchezaji ambaye anaweza akaenda kama hivyo, labda anavyokaribia kwenda Juventus, akaenda na akadiscover ile form yake ambayo anaonyesha kwenye national team France, akawa katika class ile, na bado United isiwaume kwa sababu they gave it a shot for the second time.
Okay, sawa sawa, tutaendelea kumchakata Pogba na tayari hapa Mr. Chota Mihela ameingia na wale washindi 10 wengine katika draw ya pili wamepatikana, tutataja namba zao, lakini cha msingi zaidi endelea kuchota mihela, chota.